Naitwa Francis Clement Mkina Katwari.
Unazungumziaje zoezi hili ambalo limefanyika sasa la usajili?
Zoezi ni zuri, nimelipenda. Zoezi liko kukaa karibu na timu yetu, kuwa karibu, kuwa makini, kuisaidia timu yetu, kuwa pamoja nayo na kututambua sisi. Hata kija Sengerema kuna watu aina gani.
Pengine sasa kuelekea mechi ya Jumapili ambayo itakuwa CCM Kirumba dhidi ya Geita Gold Sports Club, pengine kama shabiki, kama mwanachama pia wa Yanga Sports Club, unalizungumziaje hili?
Kwanza mechi ya Jumapili tumeiomba sisi wanachama. Cha kwanza la kueleza, tumeiomba sisi wanachama, tuna uhakika nayo. Yaani wao Geita wapoteze muda, wao wanakufa. Bugomola taarifa nao nimempigia simu jana, ni rafiki yangu, ni kiongozi wa Geita Bugomola mwenye hoteli. Nimempigia simu, wanakufa mbili. Mbili bila. Mechi inaisha tunarudi. Tunawapenda watu wa kanda yetu, wa kanda ya Ziwa, lakini swala la point wao watuachie Yanga.
Kwa nini uzungumze umejiamini kiasi hicho kwamba Jumapili Geita?
Najiamini kulingana na timu yangu ilivyo, unaiona mwenyewe ilivyo. Shehe, kuna watu pale hawajawahi kutokea dunia hii. Hivi pale Geita kumkaba Mayele nani? Huyo Yonda ni kweli Mayele, wapi na wapi? Wewe unaniuliza lakini unajua. Aucho. Hivi Yanga, hii Yanga ni Aucho hii. Hii Yanga sio ya, ni Aucho. Kuna screen protector unamjua Diala golini hapo. Kipa mchezaji wanakufa mbili. Wamepita hapa jana, nimewapiga mkono, nikawasimamisha, nikaongea nao. Nyoso sema alinitukana. Mimi wanaongea sana, Nyoso alinitukana. Yaani niliwaambia shule wataipata. Naomba uchukue namba yangu ya simu mtangazaji. Mechi kisha unipigie simu na usinikimbie. Wanakufa mbili. Kwanza Mwanza ni sehemu ya Yanga. Simba mwenyewe akipangiwa na mechi Yanga na Yanga Mwanza anakimbia. Kanda ya Ziwa ni upande wa Yanga. Haijawahi kutokea timu yoyote ikasumbua hapo. Historia unayo, alikuja KMC hapo. Aliomba mwenye KMC alikuja. Kilichomtokea Simba alishawahi kuja hapo. Kilichomtokea akiwa striker Jerry Tegete, kipa akiwa Kaseja golini kama unakumbuka, akina Marehemu Mafisango, kilichowatokea. Toto aliwahi kuifunga Simba miaka yote, Yanga kuifunga hapo. Msukuma na Yanga ndio ni sawa, ni pete na kidole. Ila nikwambie Geita hapa, wao hata mechi wangeipeleka mbinguni, Mungu angewajibu.
Asante sana.
Mimi naitwa Eric Kisusi aka Mwidini Mwana Yanga, Lialia Sengerema. Nimelizungumzia tuelekee na utaratibu na tushaufanya na hata za zamani tunazo, sawa. Kwa hiyo ndio uelewe, si utaratibu wetu waga ni kama kawaida.
Kuelekea mechi ya Jumapili sasa, kama wewe shabiki mwanachama wa Yanga unaizungumza,
Kuelekea mechi ya Jumapili, hawa watoto wa Geita Gold ni kwenda kuwafundisha mpira, ni kwenda kuwafurukuta yani. Hiyo sio mechi ya kuzungumza, ni kusema tunapiga ngapi, sio tuulize inakuwaje.
kwa mnapiga ngapi?
Wewe ungetuuliza tunapiga ngapi, wakileta vurugu tutawapiga tatu, ila wakiwa wapole, wakija na adabu, wasipokuwa na maneno, mbili za heshima.
Unatoa neno gani kwa mashabiki wa Yanga sasa kanda ya Ziwa?
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga waendelee kula bata. Huu mwaka ni wetu, sio huu tu, paka huo unaokuja, huo na huo. Yaani wenyewe wakae na furaha, ni uhakika. Yanga sasa hivi haizungumziwi.
Mfano umepata bahati ya kumsaidia mwalimu kupanga kikosi cha Jumapili, utaanza na nani?
She hapo kama hao watoto kama kawaida. Naweka Diala mbili hapo namtupa kama kawaida.
Watano ambao
Hapa mbele au kati hapo lazima niweke mashine zangu za kueleweka. Dokta mbele pale kama kawaida, mzee wa kazi. Huku taweka Jesus, rais wa Morocco, awafukuze huku saba hii. Haya, rais wa Bujumbura nadhani ushamuelewa.
Hapo shughuli yangu itakuwa imeisha. Huku nyuma wazee wa kazi Dickson Job, Mwamnyeto, rais wa ulinzi pale. Safi kabisa.
Nikushukuru sana brother.
Haina noma.
Kwa majina naitwa Laurent John Sikuyombaga, mwenyekiti wa Yanga tawi la Mission na Sengerema kwa ujumla. Basi siku ya leo ilikuwa siku teule kwa ajili ya wanachama wa klabu ya Yanga kujisajili ili kupata kadi zao za kielektroniki. Hivyo basi mimi katika zoezi hili limekuwa zoezi ambalo limeleta chachu kubwa. Kwanza limechagizwa na ujio wa viongozi kutoka makao makuu, hasa msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli na mwenyekiti Mzee Haji Mfukirwa na viongozi wengine walioambatana wale wa Clinet. Kwa hiyo wanachama na wapenzi na washabiki wa Yanga Sengerema hapa na viunga vyake wamejitokeza kwa wingi. Wameanza kwa maandamano na kufika hapa. Walivyofika hapa, wanachama wamepata fursa ya kuuliza maswali, lakini wamepata pia fursa ya kujibiwa maswali yao na kupata uhakika, na vile vile baada ya kupata majibu sahihi wamepata ari na kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi la kujiandikisha. Klabu ni ya kwetu na tunaenda katika mfumo ambao ni wa mabadiliko. Hivyo jitokeze kwa wingi, uhame katika wimbi lile la zamani la kuwa mshangiliaji tu, uende ukaichangie timu yako, uonekane kwamba wewe ni miongoni wa wanayanga wanao wenye faida. Hivyo hima hima mwanayanga, karibu ujisajili, zoezi ni endelevu. Basi asante.
Pengine kama mwenyekiti sasa, tunafahamu kesho kutwa kutakuwa na mechi dhidi ya Geita Gold Sports.
Ndio. Ndio. Sawa.
Pengine unawaambia neno gani mashabiki wa
Mashabiki, nafikiri mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi katika mfululizo wa mechi zetu, nafikiri waendelee kuwa na furaha kwa sababu pointi tatu tunazo zinaenda kutokea na ni za uhakika, wasiwe na wasiwasi. Timu imeshafika leo kutokea Dar es Salaam na imepokelewa vizuri. Hivyo wajiandae, wajitokeze kwa wingi kwenda CCM Kirumba. Kwa wale walio kanda ya Ziwa waende kwa wingi sana, wajitokeze kwa wingi, washiriki, kwa sababu timu sasa hivi ni timu ambayo ni tishio. Watakutana na matokeo mazuri, hawatahuzunika, watakutana na furaha.